Katika hotuba iliyoripotiwa kupitia C-SPAN, Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alidai kuwa kuna makubaliano mapya yaliyosainiwa kuhusu Iran, yakitoa muda wa siku 60 kwa kufikia mkataba au vinginevyo hatua zitachukuliwa ambazo zinaweza kuathiri usafirishaji wa mafuta, hasa kupitia eneo muhimu la kimkakati la Strait of Hormuz.
And all of the people they have the greatest military anywhere in the world. And you saw that in Iran, where in 1 week virtually we knocked out their entire navy, their entire air force, their anti-missile weapons, their radar, knocked out everything.
Alisisitiza kuwa kama mazungumzo yatashindwa, hatua hizo zinaweza kusababisha changamoto katika mtiririko wa mafuta duniani.
And some of the things that say, oh, we didn't do it fast enough. Well, it's by Venezuela, but equal.
Katika maneno yake, Trump alisema kuna makubaliano yaliyosainiwa kuhusu Iran.
I mean, equal. Now we have an agreement that was signed last night, and it's 60 days.
Iran ina siku 60 kufanya makubaliano ya mwisho. Ikiwa hayatafikiwa, Marekani inaweza kuchukua hatua.
They have to make a deal. Otherwise, we will be, but I don't think it's going to get to that.
Hatua hizo zinaweza kuathiri usafirishaji wa mafuta kupitia njia muhimu ya baharini.
I think it's going to get to that. Remember, if we do that, then all of a sudden you're not going to have oil flowing out of the strait too quickly, because people that own billion-dollar ships don't love missiles flying over commercial oil.
Kauli hii inaangazia hasa umuhimu wa usafirishaji wa nishati kupitia eneo la Ghuba ya Uajemi ambapo mafuta mengi hupitia kuelekea masoko ya kimataifa. Iran kwa muda mrefu imekuwa kwenye mvutano wa kidiplomasia na Marekani kuhusu masuala ya nyuklia, vikwazo vya kiuchumi na usalama wa kikanda.
And what's happening the greatest economy we've ever had.
Kauli kama hizi mara nyingi huibua mjadala kuhusu usalama wa nishati duniani, uhuru wa njia za baharini, hatari ya migogoro ya kijeshi na vikwazo vipya.
We have $19.2 trillion from other countries and people, but a lot of other countries are coming in, including Qatar, who was so nice and providing.
Kauli ya Trump inaonyesha msimamo mkali kuhusu Iran na usalama wa njia za mafuta duniani. Hata hivyo, maelezo kama haya mara nyingi hayahitaji uthibitisho zaidi kutoka vyanzo rasmi vya serikali au taarifa za kidiplomasia kabla ya kuchukuliwa kama makubaliano halisi yaliyosainiwa.
You know, we were at a little bit of a logjam. We're waiting for the, I call them the normal 747s. And I asked the Emir we could use the brand new 747 that he got with, had when we first heard about it, 800 hours.
Mimi ni Abdul Majid, hii ni ANJ TV. Endelea kuwa nasi.
800 hours for an airplane is essentially, I think, Troy, you could say that's a brand new plane. And I said, we'd like to use it for a little while because the planes are pretty old. Our planes are old. See, a normal president wouldn't do this. A normal president wants to stay away from aircraft. We don't want to order any aircraft so that everybody thinks, but our country has to be represented properly. That includes with, we have the greatest military in the world. We have the greatest aircraft anywhere in the world, military fighters and bombers, and the B-2 bomber. You saw what that did. And we should have a plane. And we're going to have, as you know, we ordered two for a long time ago. They ordered, and they're coming in. And the hangar was built for the large plane. The other plane is such a difference in size. But there will never be one like this. This is very unique. This is